Na nini bana, yani jumba zuri kama hii nayo. Yani maisha ya bongo bana iko kama kipindupindu, gonjwa ya pindupindu ile. Na jumba zuri kama hii ipo, lakini nakuta nakosa baadhi ya vitu, mtu nashindwa heshimu mimi. Yani nakuta toto dogo kama Diamond iko na bodyguard kama 10. Nakuta ile nani ile toto jingine dogo ile Alikiba nayo na body, lakini Alikiba na bodyguard ile. Alikiba baili ile chaga ile. Ile tatoa pesa kulipa bodyguard pana, ile sidhani kama na bodyguard. Hatufanyi Alikiba nayo na bodyguard. Harmonize na bodyguard Makonde ile, Makonde nayo nalindwa na bodyguard. Rayvanny ile toto ya Mbeya ile na bodyguard. Sasa mimi na pesa na jumba kubwa nakosa bodyguard. Pesa ipo, somji natumia pesa. Tanzania kama nakuwa na bodyguard naheshimika. Lazima tafute bodyguard. Bodyguard nakuwa nalinda mimi. Kama napita sehemu hii mtu naona ile ina bodyguard. Yaani kama napata bodyguard itakuwa na heshima hii nchi kama nakuwa na bodyguard. Kama ingekuwa Yusufu Mandia ile ya Kairo iko karibu ile bodyguard nzuri. Ah, baba. Baba, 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 samani, samani baba. Samani kidogo.
Aniti mimi.
Baba, ita wewe mimi. Samani baba. Ninafai. Ah, baba.
Ndio.
Hapa chumbani kwangu hapa.
Haya, nyumba yako eh?
Iko na toto ya Kiswahili mezako naitwa iko ndani humu.
Ndio, anaitwa nani?
Ah, sikitu iko ndani sikitu.
Ah.
Demu yangu hiyo.
Sawa sawa.
Sasa baba, mimi nakosa bodyguard.
Ndio.
Yaani natafuta bodyguard. Sababu bongo nasema kama nakuwa na bodyguard sima inapanda kidogo.
Ndio kweli kweli.
Ah.
Kweli nani ya Harmonize na bodyguard.
Ah, Harmonize nani yo?
Nani yule?
Ile maana muziki.
Mwanamuziki.
Teacher.
Ana bodyguard teacher Konde.
Ndio.
Ana bodyguard Diamond, ana bodyguard.
Diamond ile.
Ali Kiba ana bodyguard.
Alikiba na bodyguard. Alikiba baili pana wewe ile. Talipa bodyguard.
Ana masela. Ana masela, ana masela.
Ah, ile natembea na sela.
Halafu Rayvanny ana bodyguard.
Rayvanny na bodyguard.
Nani Mavoko ana bodyguard.
Ah, Rich Mavoko nayo bodyguard.
Ana bodyguard. Ndio.
Mimi peke yangu.
Lava Lava naye ana bodyguard.
Ah, lava lava ile nayo naimba ile bana. Sasa ukiwa na bodyguard napata demu simple.
Kwanza mimi mwenyewe bodyguard.
We bodyguard.
Sima nikutajia bodyguard wote hao. Wale wote washikaji.
Ah. Wale bodyguard zao wote shikaji.
Mimi nishawahi kuwa bodyguard wa Dr. Lem Malem. Sasa hivi niko bodyguard wa nani Hussein Jumbe.
Ah, Sani Jumbe ile chechemea.
Chechemea.
Chechemea bodyguard yake wewe.
Ni mimi.
Ah. Sasa baba, bodyguard na sela ipi bei rahisi?
Bodyguard ndio usafi. Msela anaweza kukimbia, anaenda kuchukua dawa.
Kwa hiyo Alikiba ile na sela ile. Ile tembea na masela ile. Ile nakosa pesa ya bodyguard au baili.
Sijui labda na masela labda.
Mimi sasa ipi linzi nzuri kati ya bodyguard na sela?
Bodyguard mimi niko hapa.
Ah, bodyguard nzuri.
Bodyguard ndio fresh kwa sababu bodyguard ana vyeti.
Alafu safi bodyguard naona brother meni.
So, safi.
Sasa baba, mimi taka fanya kazi na wewe baba.
Ndio.
Mimi kama chukua wewe. Padei. Mimi nilikuwa na bodyguard Bombay inaitwa Yusufu Mandia. Sasa hivi iko Gairo.
Ndio.
Sasa ile naona bei yake kubwa na achana nayo.
Ndio.
Wewe bodyguard padei shingapi baba? Yaani siku moja nalinda mimi talipa wewe shingapi?
Mimi kwa bodyguard wangu ningekwambia laki. Lakini kwa wewe mimi kwa sababu kufanyia uone kazi yangu nipe 50 kwa siku.
50 per day.
50 per day.
Bei simple, safi sana, safi sana baba. Kwa hiyo talinda kuanzia asubuhi mpaka saa 12.
Mpaka jioni.
Ah, 50.
Na leo inaweza nikakulinda kwa Yesu.
Ah, leo talipa shilingi ngapi leo?
Leo utanipa 30.
30. Basi baba linde. Twende hivi tembea sasa. Nini sasa? Taka jinyonge? Ah, vifaa ya kazi.
Ni hasira zangu hazipandi bila kuzibana kwanza kichwani.
Ah, hiyo nabana sila akili.
Shabadilika ni kazini.
Hapo shakuwa bodyguard sasa. Ah, tangulie mbele mimi.
Wewe tangulia mimi.
Wewe nakaa nyumba.
Eh.
Kwa hiyo hauko 30.
Eh, hapo kazini.
Sawa baba. Sasa baba, niko kazini tayari.
Eh. Ndio.
Futa kiatu hii.
Bodyguard sio kazi yake, wewe bwege nini?
Ah, basi pana tukana pana. Twende. Mama. Nini mama?
Karibu.
Ah, wewe masikini.
Karibu mwindi.
Nauza hii kitu gani?
Hii 200 hiyo.
200 nini bana wewe?
Hizo pipi.
Pipi pipi nini pindu pindu hii bana?
Ni mwindi vipi tena?
Safi, habari yako.
Hii ni biashara yangu, tuheshimiane.
Sasa wewe taka fanya nini?
Hii ndio nafanya kazi gani?
Nafanya nini nataka?
Biashara yangu ituheshimiane mwindi.
Wewe pana nyosha dole mimi.
Ukanjibai wako huko.
Wewe fanya nyosha dole mimi. Wewe nyosha dole mimi. Na nini bana wewe? Wewe tafanya nini?
Wewe heshimu biashara yangu wewe.
Wewe tafanya nini? Bodyguard, toa hiyo, toa. Jinga sana masikini wewe.
Waende na roho mbaya na wewe Mwafrika mwanzo unavyotembea. Mnanionea biashara yangu, utakuja wewe sio huku huku. Unajifanya wewe Kanjibai utarudi wewe. Wewe tu na hivyo hivyo.
Ah, papa.
Eh.
Naona ile.
Eh.
Ile kesi yangu nyingine ile bana.
Mtoto mdogo.
Mtoto dogo hii. Wewe nani?
Oh, wewe mwindi vipi babu?
Mbona napiga bega?
Unazingua je mwindi?
Wewe nani naita wewe wewe nini bana?
Usiambie hivyo vipi babu?
Wewe bodyguard. Piga hiyo. Piga hiyo bodyguard. Hiyo tokota jiwa hiyo. Hiyo naokota jiwa hiyo baba kimbia baba naokota. Hiyo naoko. Ah, babu. Ah, wewe nini bana wewe bana.
Wewe mwindi.
Nini bana? Umeuona kamuzigo wako? Umeuona kamuzigo? Sasa haya mambo utakuwa unayapata kupitia mitandao ya kijamii day after day, siku baada ya siku. Subscribe YouTube inayoitwa Mtanga Comedy, utakuta pale vitu hivi siku baada ya siku. Alafu ukaenda kwenye Instagram andika Mtanga Mtangalile. Ukija Facebook andika Mtanga Mtangalile, lakini YouTube ndio kwenyewe kwenye video zote kamili imekamilika, andika Mtanga Comedy. Twende turefresh bwana, turefresh. Unatakiwa urefresh, uongeze siku za kuishi. Karibu sana sana. YouTube kule, YouTube usisahau kukomenti, usisahau kushare, usisahau kusubscribe kwa jina la Mtanga Comedy. Mtanga Comedy niko YouTube kule. Share, subscribe, alafu comment, alafu like. Zote weka kule kwenye YouTube mule. Utanikuta na nitahakikisha bila kila siku tunaweka kakitu naenda kupata burudani bwana. Na vile vile wanaume wenye vipara tujiangalie kwenye jua kali. Mara nyingi kipara ni kama vile bati ambalo halina silingi bodi. Jua likitoka juu linapiga moja kwa moja linaenda kutibua ubongo. Unaweza ukajikuta unatembea unaongea peke yako, kumbe nywele umenyoa, alafu unatembea kwenye kajua kakali. Kwa hiyo wenye vipara, please, please. Kama huna hela ya mwamvuli tafuta hata kofia bwana. Wengi nimewaona Kariakoo wanaongea wenyewe peke yao. Wenye vipara, wenye nywele hawana shida. Wanakuwa kama vile wako kwenye mti kakinga kivuli bwana. Kwa hiyo tukutane huko YouTube, subscribe, share, like, comment kwa jina la Mtanga Comedy. Thank you very much, thank you very good, thank you very April, thank you very September.